Hello everyone. Leo ni siku nyingine, siku poa sana. So hii ni sehemu ya tatu ya video hii ambao tunaonyesha conservation area. Acha niwaoneshe tena batamaji hapa. Najua mnakumbuka hii sehemu. Oh, washaanza kutoroka, wameniona. Nadhani solution itakuwa ni drone. Nitakuja siku nyingine niwapigie shot mzuri hapa ya drone, na clear shot yao batamaji kwa karibu muweze kuwaona. Hao ni batamaji, sasa hii hawajaweza kunikimbia, wamejaribu kujituliza. So hii ni sehemu ya tatu ya video hii ambao tunaonyesha conservation area ile naweza nikasema kubwa kiasi hapa Strathroy, na iko pia na sehemu mzuri ya maji ama view mzuri ya maji, ambao pengine nitarudi kufanya video hii nikiwa na drone juu ya kuwapea shot, a clear shot ya hii sehemu, haswa sehemu ya maji na hao bata maji ambao wanakaa hapa. Najua ya kwamba umefuata part 1, part 2 na hii ni part 3 ya video hii, na ukiwa bado hujazifuata kimbia sana kwa channel yetu, rudi nyuma kidogo uweze ukapata video hizi. Na kama bado wewe ni mpya kwa channel yetu, kumbuka kusubscribe. Tunaonesha conservation area. Tulianza sehemu ya mwanzo tukiintroduce hii sehemu na tukikuonyesha view ya mwanzo vile inakaa sehemu ya bahari na uzuri wa hapo mwanzo, na saizi tukakuonyesha sehemu ya pili hadi kufikia hapa mahali tupo, na sahii tunapanga kuendelea ama kukuonesha sehemu ya kufata. Lengo letu ni kuona mwisho wa hii sehemu, wale wadudu na wanyama ambao wanakaa hapa ndani, beach zake zikoaje, wavuvi ambao wanaroa samaki hapa wanapata samaki aina gani, na au kobe ambao wanaishi kando ya maji wanajishughulisha aje. Kumbuka pia kuna batamaji ambao ni wengi sana hapa, na batamaji hawezi wakataga mayai ndani ya maji. Mayai yao huwa wanataga kando ya bahari ama kando ya maji. So vile ni wengi sana, najua hatuwezi tukakosa mayai mahali hapa. Bado tunatafuta mayai ya bata hawa wa maji, na tutaweza kuonyesha vile mayai yao inakaa na itakuwa vizuri sana. Hii ni T junction. Kama naweza nikaiita hivyo, ni T junction. Hii barabara inarudi hadi hiyo sehemu ambao nilizuiliwa kuingia sababu ya maji na matope. Kama haukuona iko kwa the first part of this video, unaweza ukarudi kwa channel yetu ama sehemu ya kwanza ya video hii na utaweza kuiona. Huku ni sehemu ambao nimetokezea nikimalizia na sehemu ya pili ya video hii, na sahii na kupeleka sehemu hii ambao tunaenda kujifunza na kudiscover vitu mingi sana huku. So kama we ni mpya kwa channel hii, jiunge pamoja nasi kwa ajili ya kuweza kudiscover mambo mengi sana hapa Canada. Kama hujasubscribe, kumbuka kusubscribe. Unajua Canada ni moja kati ya nchi ambazo zinaendelea kwa uzuri, kwa ukubwa, kwa kiteknolojia, kwa ujenzi na kwa aina mbalimbali pia ya kazi. Na ni sehemu ambao wengi wanatamani kuja kuishi ama kutembelea. So tofauti na kutembea ama kuja kufanya kazi ama kuishi, kuna wale pia ambao wanaitegemea kwa masomo, sababu watu wengi wanakuja sana hii sehemu kusoma. Hiyo ni stroll, inaitwaga stroll. Scroll. Kako mbali sana, sioni kama kataonekana vizuri.
So pia kusoma. Kwa hiyo ni nchi ambayo imejengwa vizuri, imeshughulikiwa vizuri, lakini sababu wako na utu na wanapenda pia watu, wakafanya sehemu hizi ambazo ni conservation areas. Unaweza ukaishi ndani ya town, lakini unatamani sehemu kama na hizi kuja kupumzika, kuja kutembea, hiyo view ya msitu uweze kuienjoy. So ukiwa sehemu kama hizi inakusaidia sana wewe ambaye unaishi town, unakuja unapata view ya msitu, una refresh mind. Hapa pia kuna njia mbili ambazo sijui nichukue gani, kidogo zinachanganya. Hii sijui naenda wapi na hii sijui naenda wapi. Ikiwa ni wewe ungechukua njia gani na ushauri wako ni upi? Naomba uni advice, nichukue njia gani? Kushoto ama kulia? Left ama right? Gauche ama droite? Ushauri wako ni upi? Comment section iko hapo juu yako, naomba uniambie nichukue njia gani. Na ingewezekana hata hii video ninge stop hapa, nikingoja ushauri wako kusudi niweze kujua naendelea na njia gani. Na kupea sekunde 5 kusudi unisuggestie 10 seconds, unisuggestie nichukue njia gani, left ama right. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Alright, kwa wale ambao wamesema right ama kulia, nadhani nakubaliana na wao. Na wewe umeongea chochote kweli? Acha nichukue hii sehemu. Ndio hivyo. Sisi ambao tumetoka Afrika na wakati mwingine unaishi ndani ya nchi hii, umeishi kuona sehemu ambazo zimetengenezwa vizuri, mahali pazuri pazuri, kiasi ya kwamba umekaa muda haujaona sehemu ambazo zinafanana kama na hizi. So ile time unakuja kutembea kwa hizi sehemu, unapata hiyo view na inakurefresh mind na unasahau tena, unakumbuka nyumbani, sio kusahau, unakumbuka nyumbani. So hii ni msitu kabisa, msitu mkubwa, na wakikuja kuact movie zao wanafanya kwa hizi msitu, na wakikwambia walikuja Afrika, unapata mtu anakubali. Kumbe hakuna Afrika walikuja, my friend. Wako na hizi sehemu ambazo wanaweza wakafanya movie. Hapo unaweza ukakuja kukaa. Huko ni mahali nimetokezea na huko ni mahali naendelea kukupeleka. So hii ni conservation area. Tunataka tujue nini iko mwisho na inaishia wapi. Hilo ndo lengo letu. Hao wanyama ambao inasemeka wako hapo wako wapi na ni aina gani ya wanyama ambao wanapatikana hapa. Na pia ni sehemu mzuri sana kwa kuweza kufanya exercise ukiwa unafanya kazi ambayo inakufanya kukaa kwa muda mrefu ama kila siku. Ni vizuri sana uweze kukuwa na time kama na hizi ambazo zinaweza kufanya kutembea sehemu kama hizi, utokwe na jasho na iweze kukusaidia kudiscover mingi sana. So hii ni sehemu nyingine ambayo ina unyevu pia. Ni sehemu ambayo ina unyevu, na kama unaweza ona Hii sehemu sio rahisi kuweza kuingia sababu kuna maji na hujui matope iko aje hapo. Sehemu nyingine ni hii ambayo haina utofauti na hiyo ya mwanzo ama na hii side nyingine ambayo nimekuonesha. Nakumbuka mti zimewekwa alama ambao haijulikani ni alama gani, na sina yoyote wa kuuliza kusudi nikwambie alama haya yanamaanisha kitu fulani. So ni sehemu ambayo hata ukitembea lazima uwe makini, sababu unaweza ukakanyaga mahali ambapo hautaweza kujitoa na ikawa shida. Hapa kuna njia mbili tena bado mbele yangu, moja ikiwa ni left, ya pili ikiwa ni right. Kwa mara ya kwanza nilichukua right. Saa hizi unani advise kuchukua left ama bado right. Naomba ushauri wako kuhusu njia gani niweze kuchukua, na hata ingewezekana ningeweza kuachia hii video hapa kusudi nikuje next part, ukishanishauri nichukue njia gani, uamuzi wako ni gani. Saa hii sitakupea dakika mingi kama vile nimekupea mwanzo 10 seconds. Saa hii nitakupea 5 peke yake uweze kuniamlia nichukue njia gani ama niende na njia gani, left ama right. 1 2 3 4 5. Nadhani hii nitairudia kwa Kizungu sababu channel yetu iko na aina mingi ya watu. Kuna wale ambao Kiswahili kabisa hawaelewi. I'm stuck here and I don't know which way should I continue with. So I just need your assistance. Please assist me. Which way do you suggest me to go? The right side or the left side? And I will give you 5 seconds to decide on my behalf. 1, 2, 3, 4, 5. The comment section is there for you to decide for me. Which way do you want me to go? Left or right? Acha nichukue right. Wengi watasema huyu jamani kama ni Mr. Right, kwa nini tunamchagulia left lakini yeye anaamua tu kuenda right? Oh. Kuna mtu ambaye anatokezea huko. Acha kidogo ni Oh, is there a way?
It's pretty wet.
Oh, what are you going to do then?
I may have to go back.
Oh, so the bridge crossed the river the other side?
There is a bridge here. There should be a bridge here too.
Yeah.
But,
Very unfortunately. What are you going to do then?
well, got to get my shoes wet. Good question.
Very unfortunately.
It is. I knew I was taking my chances, but
I was suggesting... Oh.
Bella.
Relax. I'm not a bad guy. Relax.
You think Bella?
Kuna shosho hapa ko na kadogi yake anapiga kelele.
How wet is it, eh? How wet is it? Actually, it's not. Oh, yeah, it is wet.
If it's, oh, it's wet, maybe this other side could be a little bit fine because there is a wood there you can step.
Yeah, it's pretty wet. Yeah. I've tried that before. You do sink down. Yeah.
What are we going to do then?
Well, that's okay.
Maybe,
I can go back. It's not a big deal.
okay.
But thank you.
Most welcome.
Yeah. Bella, it's okay.
Relax.
I was going to wear my boots and I thought, oh, it won't be too bad.
Oh, yeah.
Oh, well. Yeah, and it's deeper than it looks.
But, oh, really?
Although you have boots on, so.
Yeah, mine is boots, so.
Yeah.
Oh, but this side is fine.
Yeah. You're taking your chances, though, too.
This This side is good, so you can even use this side.
Ignorance. Yeah, I could.
Let me go this way to avoid your
Sure. Yeah, she won't hurt you. She's all bark.
Okay.
Whoa.
Whew.
Are you okay?
Yeah, thank you.
Okay, you're welcome. Take care.
Yeah, thank you. You can try that way if it will work for you.
Yes, I could. I could, but thank you.
Okay. More welcome. Oh.
Yeah, it is slippery, isn't it?
It's so slippery. Yeah. Hii ni sehemu ambayo niliamua kuchukua ikiwa ni right. Nimekutana na mtu mmoja. Na viatu zangu zinateleza sana. Sioni kama hizi ni vizuri sana kwa hii pahali. Kutana na shosho ambaye alikuwa anajaribu pia kuenda hii sehemu ambayo mimi nimetokezea, na akiwa na dogi yake. Lakini sababu ya wingi wa unyevu imemsumbua pia kuweza kuvuka, lakini nimemuonesha mahali anaweza akavuka na nadhani amefanyikiwa. So nadhani left ilikuwa choice mzuri, lakini niliamua kuchukua right ambao haikuwa choice mzuri sana. Na kwa sasa naona ya kwamba hii safari inaweza ikaishia hapa, kusudi nikurudishe siku nyingine. Hii inaweza ikaishia hapa. Tukuje kwa next video tuweze kukupeleka hadi mwisho, sababu Waswahili wanasema mchimba kaburi hachoki, ama tuseme mtafuta gold hawezi akachoka before aweze kufika mwisho. Lazima aweze kufika mwisho. So hii sehemu tunafaa kuitembea yote, tuielewe yote, zile vitu ambazo ziko hapa ndani zote, kusudi tuweze kuona ukubwa wake na kujua yale yote ambayo yanaendelea ndani ya hii conservation area. Kama unaweza ona, najaribu sana kuweza kufikia mahali hiyo maji ina cross ama mahali iko na bridge nyingine na sijapata. So ukiona hii side ice inaonekana vizuri sasa ikiwa kwa maji. So mara nyingi inachukua rangi ama kala ya maji. Hiyo nyingine vile inakaa, ndio maana inasababisha iko hivyo. Kulingana na vile kunakaa ama kunafanana, ukiambia mtu niko ndani ya msitu ya Afrika, hakuna yule ambaye atapinga, sababu muonekano ni ule ule wa Kiafrika. Unaona? Ukiambia mtu niko kwa msitu moja huko Afrika, hakuna yule ambaye atapinga. So hii ndio mahali nilikuwa natafuta, mahali ambapo hii maji ina cross, mahali ambapo kuna bridge ya kucross juu ya kurudi the other side of the river. Lakini maji iko complicated. Tukiiona na hiyo side nyingine inaonekana ya kwamba oh no, hii ni nyingine ambayo inatoka hii side ikiingia kwa hii moja. Ama ni hii maji moja tu ndio ambayo inazunguka hapa. Lazima tuweze kujua ni nini kinaendelea hapa, kwani hii maji inazunguka aje? Hii maji inazunguka aje? Lakini hii video imekuwa kubwa enough kiasi ya kwamba kuendelea nayo itakuwa ni kazi ngumu. Lazima tuweze kuanza nyingine ikiwa ni part 4 of this video juu ya kurahisisha. Kama bado wewe ni mpya kwa hii channel, kumbuka kusubscribe.